Breez Online TV, the world comes to you.
Tume huru ni nini? Definition ya tume huru ni nini? Nje ya tume huru, Mnyika angekuwa mbunge. Chadema ina wabunge karibu 180 ndani ya bunge. Karibu kama sikosei. Ni tume ipi ambayo iliwaweka madarakani? Wakati mwingine watu wanakosa ajenda. Unajua Chadema walikuwa na ajenda. Walikuwa na ajenda kwamba ajenda yao iliyopo maarufu sana yalikuwa ni maandamano, lakini pili ilikuwa ni rushwa na ufisadi. Yalikuwa matatu: ufisadi, rushwa na maandamano. Lakini pia serikali kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanakwenda horobo horobo huko nyuma, na kwa mfano nchi kukosa ndege. Mnyika alikuwa namba moja kuzungumzia wizi wa madini ndani ya bunge, wizi wa madini. Serikali kama nchi kukosa ndege ndio ilikuwa mambo ya Chadema ndani ya bunge. Mimi nimeshiriki mabunge yote yale, ukiacha la Mkapa, ya Kikwete yote mimi nilikuwa ndani ya bunge. Sasa unadai tume huru ipi? Unadai tume huru wakati uko ndani ya bunge? Mimi nadhani wanaopiga kura sio tume, ni wananchi. Chadema wadili na wananchi, waeleze ni kitu gani kinachoweza kuwafanya wananchi wachague na wasimchague Magufuli second term ama CCM, kwa sababu tume huru ipo. Ndio maana Mnyika leo ni mbunge, Mbowe ni mbunge, Kubenea ni mbunge. Tena Kubenea ametoka tu kawa mbunge akitokea kabisa kwenye hali mbaya sana. Kubenea kawa mbunge. Halima Mdee yule dada yule kawa mbunge kawa. Dar es Salaam karibu yote iliongozwa na upinzani. Ilikuwa ni tume hii? Si ilikuwa ni tume hii? Kwa mimi nadhani wamekosa ajenda, kwa sababu ajenda yao ya ufisadi, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi ameifanya vizuri sana, amesimamia kwa vitendo. Walizungumzia nchi kukosa ndege kabisa kabisa, na asadi zipo ndani ya bunge. Nchi leo ina ndege karibu ndege 8 sio 9. Walizungumzia sana wizi wa madini, imebadilishwa sheria ya madini, na leo karibu kila mkoa kuna duka la madini, wanaita sio nini zile vituo vya madini. Sasa hivi wizi ndani kwenye migodi umepungua, haujaisha lakini umepungua, lakini tunaona serikali inapata fedha na gawio kubwa. Walizungumzia mashirika ya umma yalikuwa yamekufa mengi na yaliuzwauzwa tu. TTCL hiyo hapo alivyoingia bwana mkubwa kairudisha. Airtel leo ni 50-50. Airtel ni mashirika ya umma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo rais kavifanya ambavyo ndivyo viliwapa umaarufu Chadema. Leo hamna, hakuna ajenda. Ndio mimi nasema kwenye maelezo yangu ya awali nilisema kwa nini tunamhitaji Magufuli kuliko kipindi chochote cha miaka 5 sasa. Moja ya mambo makubwa aliyoyafanya ni kuchukua malalamiko ya watu waliokuwa wanazungumzia ndani ya bunge, sababu bunge ndio kilikuwa chombo kikubwa sana. Wabunge ndio wanawakilisha wananchi. Kwa hiyo Mnyika alikuwa anazungumzia wizi wa madini almost kipindi chote cha kwake akiwa waziri wa madini wa Chadema kwenye kambi ya upinzani. Mambo yote aliyokuwa analalamikia Mnyika, rais kayafanya. Sasa anahitaji katiba mpya ipi, wakati katiba iliyopo ndiyo hiyo hiyo iliyomuingiza ndani ya bunge? Mnyika ana mwaka wa 10 ndani ya bunge. Anahama jimbo hili anachaguliwa, anahama jimbo hili anachagulika. Anahitaji tume gani huru? Sasa hao ni watu ambao wana ajenda. Ndio maana nikasema nimewatahadharisha sana Watanzania wawe makini, kwa sababu mataifa ya nje yalikuwa na maslahi kwenye migodi, yalikuwa na maslahi kwenye rasilimali zetu za Tanzania, kwenye hifadhi zetu. Yale manja yao feki yote yale, zile hujuma zote, serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. Magufuli ameziba hivi. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana wenzetu huwa wanapandikiza vyama. Cha kwanza huwa ni vyama, cha pili huwa ni media. Yaani media ikitangaza negative kila siku kuhusu serikali, mnaenda kwenye uchaguzi mnaanguka. Wanapandikiza vyama, kwenye vyama vile wanatengeneza watu.
Hao watu msipokuwa makini wanakuja kutumia uchaguzi kuiangamiza nchi ile. Ndio maana nikasema Watanzania tuwe makini, tunakwenda kwenye uchaguzi. Uwe kwenye mji wako. Ukiona mtu mgeni anakuja mtaa wako, toa taarifa serikalini au polisi. Ukiona sura uelewelewi hivi, maana huu ndo msimu wa watu wageni kuingia Tanzania. Na mipango huwa inaanza mapema. Tuna miezi 9 tu kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kama nchi na kama wananchi ndio tuna wajibu wa kulinda amani hii. Kwa hiyo wewe ndugu mwandishi, ukiona mtu mgeni na wewe unamuona anapita pita hivi, toa kwenye TV yako, kwenye gazeti lako, kwenye chombo chako kwamba kuna mtu yuko hapa eneo hili simuelewi. Mwisho wa siku tukisambaratika mzee, kurejesha amani ile ni gharama. Kwa hiyo hawa wapinzani mimi nadhani hawana hoja tena, hawana ajenda, sababu ajenda zao zote Rais Magufuli amezivunja, amezishughulikia, amezisimamia. Kwa hiyo mafisadi wako ndani tu kule. Waliokuwa wakina Zitto walikuwa wanaamka asubuhi, wanalala asubuhi, IPTL. Akiamka asubuhi, akilala asubuhi, IPTL. IPTL leo sasa yuko ndani sasa. Escrow. Kama mnakumbuka escrow, mimi nilikuwa naifuatilia sana, nilikuwa ndani ya bunge. Kitu pekee kilichotaka kuiangusha serikali ya CCM ilikuwa ni escrow. Hawa wanasema sijui hela ni ya serikali, hawa wanasema hela sio ya serikali. Hawa amekuja mwamba huyu. Ndani ya mwaka mmoja tu escrow yote kafuta na watu wako ndani. Mnamhitaji rais wa aina gani? Ndio maana nasema tunamhitaji Magufuli kuliko wakati wowote wa miaka 5 hii. Na kumbukeni, wajibu wa kumlinda na kumuombea na kumsaidia rais ni wetu sote wa Tanzania. Msidhani ni vyombo vya dola peke yake. Vyombo vya dola vyenyewe vina wajibu wake huko. Lakini amani ya kumlinda rais wetu ni yetu sisi wote. Umeelewa? Huyu rais lazima tumlinde, tumsemee na tumtetee. Lakini kwa sababu mnajua kuna mamiradi ambayo watu walikuwa wanapita hela hivi, hata ndani ya CCM mle mle kulikuwa na watu pia humo. Ndio walikuwa wanafaidika sana pia humo. Njia za panya zote kaziba. Mnadhani watampenda watu? Wanaomchukia rais ni wale waliokuwa wamezibwa wale. Walikuwa naiba tu wamezibwa wale, sababu hata wapinzani nao walikuwemo humo. Muulize Mbowe vizuri. Ile Billicanas zile ilikuwa ni muziki peke yake pale. Pale walikuwa wanapiga muziki tu. Kulikuwa na mambo ya kijinga yanafanyika mle ndani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wameshughulikiwa. Kwa hiyo mimi nadhani tume huru haina tija. Chini ya tume hii ndio maana Mnyika ni mbunge, Mbowe ni mbunge, Esther Matiko ni mbunge, Heche ni mbunge, karibu wabunge 100 kila kitu something huko wako ndani ya bunge. Sidhani kama kuna umuhimu sana. Kwa si katibu wa chama ulifanya mistake unapitiwa. Chama hiki hakina ubaguzi. Ni chama cha watu. Akiangalii maarufu, akiangalii cheo, akiangalii nafasi. Akiangalii kwamba wewe ulikuwa mtoto wa nani. Umeelewa? Yaani kama huyu mkulima anayelima tumbaku ni mwanachama wa CCM, mtoto wake ana haki sawa na mtoto wa kiongozi aliyo ndani ya CCM. Kwa hiyo CCM ni chama cha watu wote, na wanahitaji sana kuwa makini na hilo. Kwenye kutoa haki, haki ni watu wote. Ndio maana nasema kama mtu unataka kutoa adhabu na kutoa onyo kwa baadhi ya wajinga wanaotaka kuvuruga amani yetu, usiangalie watu wanasema nini. Yaani wewe unatakiwa ushughulikiwe, uwe ndani ya CCM shughulikiwa, uwe ndani ya Chadema shughulikiwa, uwe ndani ya ACT shughulikiwa, uwe ndani ya CUF shughulikiwa, ili nchi iende, ili nchi iende. Ukiamua kukata kata watu wote bila kuangalia chama na bila kuangalia umaarufu wa mtu. Kwa hiyo Mrema alikuwa maarufu sana, lakini aliondoka CCM, CCM ikabaki salama tu. Kuna mtu maarufu ndani ya CCM. CCM ni chama kikubwa sana. Tarime kuna makabila hatari sana. Ukiendekeza kuongea lugha yako ya kabila lako Tarime, utaleta maafa. Na mimi nilimtarget Heche na Maalim Seif. Umeelewa? Ndio maana sijamsema Mbowe.
Sijawahi kusikia Mbowe anaongea Kichaga mimi. Nimemtarget Heche kwa sababu sisi tunatoka Mara mzee, ndio maana kanda maalum ile. Unapo entertain kuongea Kilugha kwenye mkutano wa siasa, maana lile kabila lako lile sasa lile unalitengenezea kwamba wao ndio wao, wanajiona wao. Mjita aliyoko pale Tarime vijijini utamweka wapi? Rais, yani hii sheria yote hii, unaona hii katiba hii, labda nikwambie. Yani ndio yeye yuko juu ya sheria. Hii katiba imempa mamlaka ya kufanya chochote. Na rais anaweza akafanya lolote kwa wakati wowote kwa mujibu wa katiba hii. The rest hawawezi, na ndio maana nazungumzia walio hao chini. Lakini mimi namsikia kama mheshimiwa anaongea mara Kinyamwezi, mara Kijaluo, mara anaongea, anajua lugha zote za Tanzania. Nazungumzia wanasiasa sisi. Na nimekutolea mfano Tarime. Tarime, yani Wakurya wa Tarime vijijini, unajua Tarime imepakana na Kenya pale. Pale kwa Heche kuna mpaka wa Kenya na Tanzania. Ukienda pale ukiongea kilugha chako kile, Wakira si Wakira wale ukaongea tu hapo. Yaani makabila mengine aliyoko pale yataelewa nini? Na unatangaza nini? Unaonesha nini? Kwa mimi nikasema hakuna sababu ya msingi, na mimi naongea kama mwanaharakati huru. Kama mwanasiasa unakwenda maeneo kama Musoma, sisi tunajijua wenyewe watu walivyo wakorofi kule, unaenda kuongea Kilugha tu masaa yote. Hilo mimi siwezi kuentertain. Na nilimlenga Heche na Maalim Seif. Nyingine.
Swali jingine?
Nafikiri tumefika mwisho, sio?
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.